Mabadiliko. Asanteni sana.
Chama cha Ukombozi wa Umma CHAUMMA kimezindua kampeni zake za ubunge wa jimbo la Segerea kwa lengo la kumnadi mgombea wake wa ubunge na wagombea wa udiwani kutoka maeneo mbalimbali, huku wakiomba kura wananchi waliohudhuria uzinduzi huo. Uzinduzi huo umefanyika katika viwanja vya Msikate Tamaa, kata ya Vingunguti, wilaya ya Ilala, jijini Dar es Salaam, ambapo mgombea ubunge wa chama hicho Agnesta Kaiza akipokelewa kwa shangwe na idadi kubwa ya watu, huku wasanii nao wakipata nafasi ya kuonesha vipaji vyao mbele ya mgombea huyo na kamati yake ya kampeni. Katika hotuba yake, Agnesta ameomba wananchi wampigie kura kwa ajili ya ubunge ili awaoneshe namna atakavyotekeleza miradi na mahitaji ya Wanasegerea.
Shida ya jimbo la Segerea sio tu CCM, shida ni wale wanaotuongoza jimbo la Segerea. Shida iko wapi katika jimbo la Segerea? Shida ni moja tu. Tumeongozwa na kiongozi ambaye changamoto zetu sio kipaumbele chake namba moja. Ndugu zangu Wanasegerea, nimekuja kwenu kuomba ridhaa. Naombeni mniaminie, mnipe imani ya miaka 5 tu kwanza niwaonyeshe nginja nginja. Ndugu zangu Wanasegerea, changamoto zetu ni nyingi, lakini barabara, Mheshimiwa mgeni rasmi, akina mama unawaona hapa, wengine wamekaa chini, lakini kwenye mikoa na majimbo mengine mikutano kama hii akina mama wanakuwa wamesimama wanarukaruka. Wamama hawa barabara mbovu hadi viuno vyao sasa hivi ni shida. Ni kwa sababu tuna barabara mbovu. Wapo wanaoweza kujiuliza kwamba kwa nini hukubakia kuwa mbunge wa viti maalum. Ndio maana kuna wale wanaopotosha wanasema huyu anayetaka kugombea jimbo la Segerea alikuwa ni mbunge wa viti maalum, ameifanyia nini Segerea? Kabla hujanioji nimeifanyia nini Segerea, mbunge mwenye dhamana ya kuongoza jimbo hili yeye ana lipi la kusema? Ndugu zangu, kwa wale msiofahamu, mbunge wa viti maalum ni mbunge wa mkoa mzima. Mimi nilikuwa ni mbunge wa viti maalum mkoa wa Dar es Salaam. Majukumu yangu ni ya kitaifa. Bunge la jimbo la Segerea lina mama yake, lina kiongozi wake ambaye alikuwa ni Bona Karua, na huyo ndiye alikuwa na dhamana ya kuhakikisha changamoto za Wanasegerea zinatatuliwa kila inapoitwa leo. Ndio maana baada ya kuona mambo haya nikasema hapana, acha niingie katika mapambano, niwapambanie mama zangu na baba zangu na vijana wote, ili na ninyi mpate maendeleo ya kweli. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, na kwenye hili naomba niseme very clear, kuna msemo unasema mnyonge mnyongeni, lakini haki yake mpe. Huna sababu ya kumnyonga mtu kama kuna haki unahitaji kumpa. Mama Samia Suluhu Hassan ambaye ni mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alipoingia madarakani akasema wacha nishushe fedha hizo akina mama nao waweze kujikwamua kiuchumi, lakini wajenge heshima katika ndoa zao. Lakini mheshimiwa mgeni rasmi, wamama unaowaona hapa wote wa jimbo la Segerea, wote nimewafikia katika mitaa yao, nimewafikia katika kata zao, na tarehe 9 mwezi uliopita tulikuwa na kongamano la wanawake 12,770. Wote kwa pamoja wanasema hawajawahi kupata mkopo ule wa 10%. Wale mnaosema mjawahi kupata hiyo mikopo, nyosheni mikono, nyosheni mikono namna hii. Wanasegemishwa na sababu.
Naomba niwatajie leo Wanasegerea ili msidanganywe. Mikopo ilisimamishwa kwa sababu viongozi wetu hawa hawa waliamua kutengeneza vikundi hewa, na ndio maana rais alisema anasimamisha kwa muda ili wafanye mchakato wa kubaini majambazi ambao badala ya kuwapa kina mama na vijana mikopo, wao wanatengeneza vikundi hewa, na hizo fedha wakizipata wanapeleka kausha damu, alafu wanakuja jimbo la Segerea wanakuambia kausha damu tumefungua ofisi pale, unakwenda kukaushwa kwa fedha zako mwenyewe. Naombeni ridhaa yenu mnichague na mtafutie kura nyingi za kutosha. Nitakapoingia madarakani, naomba mnisikilize. Kama sintawajibika kwa maana ya kusemea changamoto zenu, baada ya miaka 5 mna uwezo wa kuniwajibisha, si ndio? Kama tumewapa sisi ya miaka zaidi ya 60, hatupotezi lolote. Kama mtatuamini kama CHAUMMA, mkatupa ridhaa ya miaka 5, halafu muone namna vile tunapoongoza jimbo hili la Segerea. Naomba niseme jambo langu karibia la mwisho. Niwahakikishie wana Segerea, ikiwa mtanichagua kwa kura za kutosha, changamoto zenu zitakuwa ni changamoto zangu mwenyewe. Nitatanguliza maslahi yenu Wanasegerea, lakini ya kwangu yatakuwa baadaye. Ninayasema hapa nikijua tuko katika maisha ya kidigitali, si ndio? Nisipoyatekeleza, najua waandishi wa habari walioko hapa watayaleta kusema ulisema nini katika viwanja vya Vingunguti.
Baadhi ya madiwani akiwemo diwani mwenyeji Mizoz Fadhili waliomba kura wananchi wa maeneo yao kwa namna tofauti tofauti.
Mimi nimesimama kwa tiketi ya chama cha CHAUMMA ili nije kuwakomboa wananchi wa Vingunguti. Nakuja mtaa kwa mtaa na mkutano wangu unakuja nyumba kwa nyumba. Naomba mnipe ushirikiano. Tutapambana usiku na mchana kuhakikisha wananchi wa Vingunguti mnapata maisha mazuri. Naomba mumchague Agnesta Kaiza katika jimbo la Segerea ili aweze kuleta maendeleo. Naomba mnichague Fadhili Mizozi katika kata ya Vingunguti ili mlete mabadiliko katika kata yetu.
Naitwa Fredi Matias Mwakanyamale, nagombea kata ya Liwiti hapo chini hapo, na nanaweka uniweke vizuri. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikiwa kama katibu wa jimbo la Segerea pamoja na mwenyekiti wangu ndio tumesababisha haya mafuriko ambayo mnayaona sasa. Oktoba tarehe 29 tunakwenda kumaliza kabisa jimbo la Segerea. Mungu awabariki sana, naomba kura zenu za kutosha sana.
Ni mchezaji wa soka wa zamani ambaye nagombea udiwani kule Minazi Mirefu. Mimi ndo naweza nikasema mgombea ambaye anayepambana na mtu mnene kuliko wote kwenye jimbo letu, lakini ni mwepesi sana kwangu. Ndugu zangu, bwana Minazi Mirefu, mikono juu kwanza kidogo. Oya DJ, sisi ndo tunatoka Uswahilini kuliko watu wengine wote. Hebu nipe kwanza kidogo kwanza wanangu.
Festo Polea, Daily News Digital, Dar es Salaam.